Hapana, dada hayupo. Baba amefariki.
Blaza, mbona ili swala la kifo cha anko sijalielewa na mazishi yaliendaje endaje?
Unavyoona ndivyo ilivyo. Yaani mazishi yalifosiwa tu.
Na swala la kumzika anko, nani aliyeamuru azikwe?
Mjomba ndio aliyoamuru.
Mjomba, mke wake mjomba?
Ndio.
Kwanza wanazikaje hatujafika? Basi sawa, amemzika. Je, mirasi nani alikabidhiwa?
Mirasi yote alikabidhiwa.
Alikabidhiwa?
Mamjomba.
Kivipi?
Hata mimi pia nilishangaa kwa sababu ukoo mzima ulikaa pale wakamkabidhi yeye mirasi yote mamjomba.
Wanamkabidhije wakati mle kuna chembe chembe za mali zetu? Wewe ulipewa nini?
Sikupewa kitu chochote.
Kuambulia kitu?
Hata kijiko.
Mbona mamjomba anazidi kunipanda kichwani? Anataka niendelee kumchukia. Kwa nini? Walisahau kama kuna chembe chembe za mali zetu? Inabidi twende na sisi tukachukue haki yetu.
Twende kwa mamjomba?
Ya, tukachukue haki yetu.
Mbona hilo ni tatizo?
Asipotupatia kuna jambo mimi nitakujuza.
Jambo?
Ya.
Lipi hilo?
Jiandae kwanza twende.
Hakuna shida.
Ba familia. Pole sana blaza kwa leo kukuta.
Ah, wapi? Mitikasi hii kitambo na wala sijawa kitu. Nilijua tu mwanangu ananipotezea muda na cha sana zaidi wameninyoa tu nywele zangu. Vipi Sister J hajafika hapa kunitafuta?
Mjomba.
Be.
Si tumefika hapa. Kama unavyoweza kuelewa, mali zote za mjomba ulikabidhiwa wewe.
Sawa.
Lakini sisi pia kuna sehemu ya mali zetu za mama yetu zilizokuwa zikisimamiwa na mjomba.
Ongea haraka haraka.
Lakini hatuna haja ya hizo mali sisi. Tunachokihitaji utupatie hata ile shamba moja la bondeni ile dogo.
We, koma kabisa.
Sister G ndo nani?
Da. Jinsi sijamuona. Nimeenda pale alipokuwa amepanga, hayupo. Na taarifa ni kwamba pale kaondoka. Ndio nikadhani labda alikuja kutoa taarifa hapa. Sema nini baridi?
Kwani hakuna mawasiliano yoyote?
Tatizo simu kacha wangu.
So kesi ishi nayo.
Nakubali familia. Sema nini, achana nayo. Mimi kesho nitasandia simu yangu polisi kama vipi mzee.
Au sio? Ushaona kama vile mgahawani. Unatoka unaingia unanao, unaingia unakula, unatoka unanao, uongo.
Mmenisikia? Naombeni mkome. Hakuna cha shamba hapa wala mali ya aina yote ile. Mmenisikia nyie? Mmenisikia?
Hapana mamjomba. Hiyo sio haki. Kwa umeona, yani kumpatia hilo shamba dogo tu utapungukiwa sana.
Kelele. Wewe na wewe, hapa sio kwenu, na wala hapa hampati kitu chochote kile, sio mali, sio nyumba, chochote kile, si wapi hata kimoja. Naombeni mkatafute vya kwenu, tena mtoke, mfanyeni haraka. Waone wakubwa wazima, kubwa wazima, cheki mamiguu yao. Hebu nendeni kule, mnatia chefuchefu.
Afu Gizu, mimi inabidi niondoke. Nike kijijini mwanangu.
Sema familia yangu ni mapema sana, afu ukizingatia tayari umetoka kwenye ndoa sasa hivi. Inakuwaje unakuwa na uharaka hivyo? Sema nini? Hii mitikasi sasa hivi tayari ishaiweka kwenye mfumo. Na ukiangalia sisi ni kitambo. Si unaelewa? Kwa hiyo sidhani kama kuna changamoto inaweza kukukuta afu ukanishirikisha nikashindwa kukusaidia. Si unaelewa? Vile vile usiwaze sana kuhusu kodi ya nani ya pango. Mama mwenye nyumba nimempiga miezi 6. Kwa hiyo kuwa huru.
Hamna dasi kicha wangu. Mimi nitakwambia. Lakini Dula. Dula. Dula.
Familia. Punguza tempa, punguza hasira.
Gizu. Dula na mind ile mbaya mwanangu. Dula na mind sana. Ehe. Vipi kuhusu bla zako Makalanga? Yuko wapi?
Aliondoka na Nancy. Kwa hiyo alichokuwa anakipigania mwisho wa siku alikipata, kwa hiyo alichezesha tu, si unaelewa?
Jinga boya lile kubwa. Hivi yule bado ni limbukeni wa mapenzi?
So kesi, si unaelewa vijana wa siku hizi mapenzi nao wao na mapenzi. Kwa hiyo tunaishi nao. Tunaishi nao sana.
Sema nini baridi mwanangu? Mimi kama hivyo kuelekeza, mimi inabidi nielekee kijijini mzee wangu. Kwa hiyo sema nini fresh, hamna dazi mzee.
Ah, dada.
Be kaka.
Naona unafanya fanya usafi.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante.
Za huko nyumbani.
Ase ni nzuri.
Sawa. Nimefanya hapa usafi mara moja hapa. Mariam.
Be mama.
Lete mjomba wako kiti.
Haya.
Ako vipi hali yako?
Kidogo afadhali.
Eti? Sawa kabisa. Sasa dada,
Sawa.
Nimekuja hapa japo haraka haraka kwa sababu simu yako imenishtua sana, imekuwa ya ghafla sana. Na hapa nilipo nilikuwa naenda safari. Sasa nimeona nipite kwanza hapa nikusikilize dada yangu.
Nimekuita hapa kaka yangu uje nisaidie swala la mirathi.
Ni kweli. Mimi nafahamu kabisa kwamba masuala ya mirathi huwa yana matatizo makubwa sana. Kuna watu mpaka wamepoteza maisha, wengine wameacha kuelewana na ndugu zao kwa ajili ya mirathi. Sasa hili swala itabidi sasa nilifanye kisheria. Nitajaribu kutafuta wanasheria kwa sababu hata nikiangalia ile siku nakabidhiwa mirathi ilikuwa siku ya msiba. Waliokabidhi ni wana ndugu. Na ukae kabisa ukitambua siku wakija watoto wa marehemu aliyefariki mkawekwa hapa, itakuwa ni changamoto.
Niambie ndugu yangu, nimesikia umegawana mirathi, tuambie.
Hiyo nalo umeshalifahamu?
Nitaachaje sasa kulijua ndugu yangu? Nipe huo umbea sasa.
Umesikia wapi kwanza?
Au ya kusikia wewe bana, achana naye.
Basi wacha mimi nipe full story. Maana umesikia sikia huko, wacha mimi sasa nikwambie. Ni kweli ulisi waligawana. Akachukua mama na wale vijana wake wawili ambao ni Dula na Fongo.
Aligawana 50 kwa 50 au ndo hivyo tena?
Mama alichukua kama 75%. Wale watoto sasa 25% walipigwa wale.
Na wenyewe akalizika tu.
Sasa watafanya nini?
Mali zile si zimetafuta na mamao.
Sasa watafanya nini?
Acha inyeshe tuone panapovuja.
Na ndio maana nimekuita kama wewe kaka yangu unishauri. Mimi nahitaji hapa kaka yangu pabakie pale kwangu.
Sasa ngoja hili swala nijaribu kulifuatilia kisheria ili kusudi tuweze kupata angalau hati ya vitu vyote hivyo, nyumba, mashamba na vitu vingine. Hili dada, ondoa wasiwasi, nitahakikisha nalifanya kwa hali na mali, nihakikishe mali zote zinakaa mikononi mwako. Sawa dada?
Sawa kaka yangu, nashukuru.
Haya anko, karibu.
Haya, asante.
Mariam, wewe ubaki hapa. Kuna wanawake watatu wanaleta hela za vikundi, sawa? Wakikupa hizo hela uziweke ndani. Uchukue shilingi 10,000 ukanunue mboga, kama ni samaki, kama ni nyama upike. Mimi naelekea shambani kuweka vibarua, sawa?
Sawa.
Haya.
Halo. Mko wapi? Nimeshafika. Si shambani? Fanyeni haraka basi eti. Haya, muwahi eti. Haya, haina shida. Haya.
Mamjomba.
Be.
Shikamoo.
Marahaba.
Kumbe huko huku shamba?
Niko kushamba.
Oh. Hata sisi pia tumekuja kuangalia angalia huku mashamba.
Sawa.
Mbona huna hata jembe?
Mimi sina jembe. Nimekuja tu kuweka wafanyakazi hapa mara moja. Kwa sababu nimelimia maki naona kama vile nyasi hizi ni nyingi mno. Yaani.
Wa blaza, una simu yangu hapo?
Simu yako?
Simu yangu ndogo nayo.
Simu yako si uliacha nyumbani?
Wa mambo ya ajabu. Simu niache nyumbani hapo nilichukua.
Kama nakumbuka simu yako ilikuwa imezima, uliacha nyumbani.
Itakuwa ushaangusha. Hem, tuende tukachukue simu.
Unasemaje?
Turudi tukachukue simu.
Dola, nisikilize kwa makini. Kule tumeshaharibu, tumeshaua. Tukirudi kule, endapo tukionekana, tunaweza tukakamatwa tukaenda kunyea debe. Cha msingi na sekondari tuondoke.
Unaona ukiacha huko simu hatutonyea debe. Oa, acha mambo ya ajabu, turudi.
Mimi sirudi. Kama unarudi, rudi kimpango wako. Mimi naondoka nyumbani.
Oa, sikia nitakusaka.
Utajua mwenyewe.